Miili yote ya wahasiriwa wa mkasa katika Ziwa Victoria imepatikana. Serikali ya kaunti ya Siaya itagharamia mazishi huku mkasa huo ukiibua maswali mengi kuhusu usalama wa wasafiri wanaotumia mashua katika ziwa hilo. Rashid Ronald ana taarifa zaidi.
Mwili wa mwisho ukiwasilishwa katika ufuo wa bahari wa Lihunda na bila shaka ukafikisha kikomo shughuli ya siku 2 ya kusaka miili ya waliofariki kwenye mkasa huo. Miili minne ilipatikana Jumatatu huku Jumanne iliyosalia mitano ikapatikana. Iliwasilishwa kwa chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya Siaya kusubiri mipangilio ya mazishi, huku serikali ya kaunti ya Siaya ikiahidi kuharamia mazishi hayo.
Although it is not something that we budgeted for, but we have decided to use the little resources that we have to make sure that the families do not dig into their pockets.
Lakini imebainika wazi kuwa mkasa huo ungeepukika iwapo abiria wangevalia jaketi maalum za kuzuia mtu kuzama maji wakati wa tukio hilo. Ndiposa gavana wa Siaya akaiuliza serikali kuu kuimarisha sekta ya uchukuzi kwenye fuo za Ziwa Victoria.
Kama watu wetu wanaenda Ndeda Island, alafu they get into the boat, na wako wengi kwa hiyo boat, na hiyo boat is not even licensed. It is not the duty of county government. It is the duty of national government.
Sio ajabu tulishuhudia abiria wakiwasili hapa kutoka kisiwa cha Ndeda wakiwa kwenye mashua ndogo na hatari, mbali na kutovalia jaketi maalum ya kuzuia kuzama maji wakati wa ajali. Mkasa wa hivi punde bila shaka umeibua maswali mengi sana kuhusu usalama wa wasafiri wanaotumia mashua katika ziwa hili la Victoria. Na bila shaka ni funzo kuwa wakati wote utakapotaka kusafiri, basi valia nguo kama hii ya kuweza kukusaidia wakati ambapo mkasa umetokea ndani ya maji. Rashid Ronald, KTN News, katika ufuo wa Lihunda kwenye kaunti ya Siaya.